Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu juu ya mambo ya nguvu za asili. Kama nilivyoendelea kusisitiza kwamba Mwenyezi Mungu ameachia nguvu katika uso wa dunia, na nguvu hizo zimeachiwa kwa wanadamu, nguvu hizo zimeachiwa kwenye maji, zimeachiwa kwa wanyama, kwenye bahari, kwenye miti, kwenye upepo, kwenye jua, kwenye mbalamwezi na nyota. Hizo zote ni nguvu ambazo zinatawala katika uso wa dunia, na nguvu hizo mwanadamu ana uwezo wa kuzitumia endapo kama mwanadamu huyo Mwenyezi Mungu atamjalia kalama ya kumfungua katika vipaji, katika njia za kiza na njia za nuru. Njia zote hizo ni njia ambazo zinaweza kutumika mwanadamu akaweza kusaidika, akaweza kupata mafanikio, akaweza kuvuna karama na nguvu zote zilizokuwepo katika uso wa dunia na akaweza kuzitumia. Na ndio maana leo katika uso wa dunia kuna binadamu wenzetu wanafanya vitu ambavyo sisi kama wanadamu wa kawaida tukiviangalia tunaona ni miujiza, tukiangalia tunaona ni mazingaombwe, tukiangalia tunaona ni kama ni karama ambazo si za kawaida. Wengine wanabadilishwa majina, wanaita wachawi, wanaita watu hawa ni washirikina, watu hawa wana nguvu kutoka wapi? Lakini wanawaita majina hayo kwa sababu hawajui nguvu hizo zinatolewa wapi. Lakini mimi Dr. Mandoto siku ya leo nataka nikupe elimu, ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kuweza kuwaambia watu kwamba nguvu zipo, ni namna ya kuweza kuzifikia na kupata elimu na kupata ufumbuzi katika giza na nuru ili kuweza kuzitumia nguvu hizo. Kwa hiyo siku ya leo nataka nikupe elimu ya nguvu zilizojificha kwa wazazi wawili, yani baba na mama kwa watoto wao. Kama wewe ni mtoto, najua kila aliyekuwa katika dunia amezaliwa ana wazazi wake. Kwa hiyo nataka nikueleweshe kwamba baba yako na mama yako wana nguvu kubwa sana za asili ambazo zinaweza kuwa ni msaada kwako, lakini pia ukiziendea vibaya ukashindwa kuhusiana nao vizuri, unaweza ukapata balaa ikawa ni laana kwako. Kwa hiyo wewe kama ni mtoto ambaye una baba yako na mama yako, nataka nikupe elimu ili ujue namna ya kuhusiana na wazazi hawa wawili ili upate baraka. Tunaposema baraka, tunamaanisha ni ile hali ya mwanadamu kupata wepesi katika mambo yake ya kufanikisha majambo yake yale anayoyakusudia hapa duniani. Itambulike katika kila mwanadamu anayekuja hapa duniani, Mwenyezi Mungu ameachia karama na vipaji ndani yake, amehifadhi vitu vingi ndani ya huyo mtu. Kwa hiyo huyo mtu ana wajibu wa kuweza kupata njia ili aweze kuvitoa vitu vile ndani yake viweze kutokeza katika uso wa dunia. Hiyo ndo tunaita mwanadamu huyu amefanikiwa. Na ndio maana ukiona watu wana majumba ukae na kujua hivyo ni vitu vilikuwa ndani yao. Ukiona kuna watu wana mashamba makubwa ukae na kujua hivyo ni vitu vilikuwa ndani yao. Kwa hiyo ni lazima kila mwanadamu aende katika mlolongo wa kuweza kuteka nguvu hizo na kuweza kuzitumia ili kupata wepesi wa kufanikisha majambo yake. Na wale ambao watakwenda tofauti, ina maana nguvu ile itakuwa ni nguvu hasi kwao, watapata balaa, watapata laana, ambao watashindwa kufanikiwa na maisha yao yatakuwa ni magumu. Kwa hiyo nataka nikuelekeze namna ya kutumia baraka na nguvu za asili kutoka kwa baba yako na mama yako ili upate kufanikiwa. Kitu cha kwanza, mama ana nguvu kubwa sana ya kukufanya wewe ufanikiwe ama usifanikiwe. Baraka kutoka kwa mama ndiyo inayoweza kukufanya wewe ukafanikiwa. Sasa utaipataje? Mzazi anapokuweka tumboni kwake, anapokuhifadhi, maana yake kuna nguvu inayotumika mpaka wewe kuendelea kuumbwa na kuweza kutoka katika uso wa dunia. Kwa hiyo wewe kama mtoto una wajibu wa kuweza kumheshimu na kumtii mama yako na kuweza kumfanyia vitu vyote ambavyo ni vizuri kwake yeye. Kwa hiyo mtoto ukae na kujua kabisa, hata kama una elimu kubwa kuliko mama yako, hata kama una vipaji na karama kubwa kuliko mama yako, hata kama Mungu amekupa uwezo mkubwa kuliko mama yako, una wajibu wa kuweza kumheshimu mama yako, kwa sababu mama yako ndiyo mwenye nguvu ya kuweza kukufanya wewe uende vizuri katika huu uso wa dunia. Kwa hiyo kama wewe utakwenda tofauti, ina maana kwamba utaanza kumuona mama yako labda sio mtu mwenye akili, mama yako labda sio mtu mwenye uwezo kuliko wewe, labda mama yako katika hali ya kawaida ukawa unamzidi vitu, lakini heshima, hekima na kuenenda kwa mama yako kwa kumheshimu na kumsikiliza, huo ni wajibu wa mtoto kwenda kwa mama yake. Ina maana mama yako unapomheshimu, anapokuambia kitu, hata kama kile kitu wewe unaona mama yako amekiongea kwa kiwango ambacho wewe labda unauelewa zaidi, lakini ni jukumu la mtoto kumsikiliza mama yake ili uweze kupata baraka. Umsikilize mama yako ili ile nguvu ya asili iendelee kukubariki wewe katika maisha yako ili upate kufanikiwa. Na utajuaje kama wewe umepata baraka na nguvu ya asili kutoka kwa mama yako inakusaidia? Kitu cha kwanza, utakuwa unafanikiwa vitu, kuvifahamu vitu kwa wepesi. Yaani hata kama watu wanakupangia jambo baya la kukukwamisha, wewe utajikuta unaweza kutambua kwa haraka. Hata kama unakuwa na rafiki, rafiki labda anapanga kukufanyia kitu kibaya, na utapata kutambua rafiki huyu mzuri, rafiki huyu mbaya, na utapata kujua njia hii ni nzuri, njia hii ni mbaya. Utapata kujua biashara hii itanifanikisha, biashara hii haitanifanikisha. Utapata kujua mwanaume huyu atanioa, huyu atanichezea. Utapata kujua mwanamke huyu ni mzuri, Mke huyu atanikwamisha. Hizo baraka za hivyo zote zinapatikana kwa mama yako. Mama yoyote ambaye ameachia baraka kwa mtoto wake, na hii mama haiachii kwa kupenda, inaachiwa automatic. Kwa hiyo ukae na kujua, sio kama mama yako anataka kukulaani, sio kama mama yako hataki kukubariki, hapana. Na hii imekwenda mbali zaidi, ndio maana unajikuta kila mtu anapokwenda kwa mganga ambaye hajakizi viwango, akiangalia anaweza kaambia umelogwa na mama yako. Uchawi unayezungumzwa si kwamba huyu mama ni mchawi, hapana. Uchawi unayezungumzwa ni kwamba wewe ukimwendea mama yako pasipo kumfanyia hekima, heshima na kumheshimu na kumsikiliza, mama yako automatic ile nguvu hasi inayotoka kwake kuja kwako inakuwa ni laana. Kwa hiyo laana hii mganga ambaye hajakizi viwango kama mimi Dr. Mandoto akiangalia anaiona kwamba ni uchawi. Ndio hapo unapoambiwa mtu umerogwa na mama yako. Lakini uchawi unayezungumzwa hapa si kwamba mama yako ana vibuyu, sio kwamba mama yako ana mapembe, sio kwamba mama yako ni mchawi anawanga, hapana. Ni hii nguvu ya asili ambayo imekuwa hasi, imekuja kwako kulingana kwa wewe umemkosea nidhamu na adabu mama yako, na unaweza ukamkosea kwa kujua, unaweza ukamkosea kwa kutokujua, na ndio maana tunatoa elimu kama hizi. Kwa hiyo naomba unisikilize ndugu yangu, naomba unisikilize ndugu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli ya Mandoto TV, ili uendelee kujua kwamba mama yako hawezi kukufanyia kitu kibaya yeye kwa kupenda, lakini hii ni nguvu ya asili ambayo inajiendesha automatic kutoka kwa huyu mama kuja kwako, si kwamba yeye anakuroga, hapana. Kwa hiyo kama ulishakwenda kwa mganga ukafanyiwa ramli, ukaambiwa mama yako anakuloga, ukae na kujua huyo mganga hajakizi viwango vya nyota saba ninazozungumza mimi, hajui kufungua vitu vilivyokuwa kwenye mwanga na giza ili kuweza kukuelewesha, na hana kauli nzuri za kukuelewesha wewe. Huo ndio uelewa wake umeishia hapo. Ndio maana kwenye sahili ramli anaisoma kwamba ni uchawi, lakini kupitia mimi Dr. Mandoto na Mandoto TV nakupa elimu hiyo. Ndio nguvu ya asili ambayo inaweza kuwa hasi, inaweza kuwa chanya, inaweza ikawa laana, inaweza ikawa baraka. Ni wewe namna ya kuhusiana na mzazi wako huyu wa kike. Kwa hiyo kinachotakiwa ufanye, kitu cha kwanza, muheshimu mama yako, msikilize mama yako. Mama anapozungumza kitu, hata kama ni mlevi, hata kama amelewa, jaribu kutuliza akili yako na umsikilize, kwa sababu huyo ni mama yako. Hata kama anakwambia kitu ambacho hautamuunga mkono, lakini wajibu wako kama mtoto ni kumsikiliza kwa hekima na heshima. Na unapozungumza na mama yako ni lazima ukae kwa nidhamu na umsikilize, ili ile nguvu ya asili alionayo iwe ni baraka kwako, kwa sababu kumbuke, wazazi wala hawahitaji vitu vikubwa kutoka kwa watoto. Wanachohitaji ni kuheshimiwa na kusikilizwa na kutiwa na kuonekana huyu mama kwamba mtoto wangu ananitii na ananiheshimu. Kwa hiyo wewe kama mtoto ukifanya hivyo, ukaenda kujua mama yako ataachia baraka, na baraka hiyo itakufanya wewe upate kufanikiwa kwa wepesi katika maisha yako na kutambua baya na zuri kwa wepesi. Utambulike, watu wengi wanakwama katika maisha yao kwa sababu wanaona kiza, hawaelewi ni kipi cha kufanya. Unakuta mtu anapata pesa lakini hajui ni biashara gani afanye. Unakuta mtu anapata nafasi hajui nini cha kufanya. Unakuta mtu anahusiana na mtu mwenye uwezo hajui asaidiweje. Yaani kwa unakuta mtu anapoteza vile vitu vya kufanya, hata akiambiwa nikusaidie nini, mtu hajui nini cha kusaidiwa. Ukiona unapata hali kama hiyo, ukaenda kujua hiyo ni nguvu hasi kutoka kwa mama yako, kwa sababu umehusiana na mzazi wako wa kike pasipo kufata utaratibu wa kuishi, na ndio maana hii imekuwa kama ni laana kwako, imekujilia kama laana kutoka kwa mama yako. Lakini habari iliyo njema, kama una hali kama hiyo, kuna utaratibu wa kwenda kwa mama yako na akaweza kukufanyia vitu na vitu vile vikaenda kuwa ni msaada na mafanikio kwako. Ama ukija kwangu mimi Dr. Mandoto, ndio sasa naweza kukutibia kupitia jina la mama yako, na ndio maana unapotaka kuja kwangu mimi nitakuuliza jina lako nani, la baba na la mama. Maana yake tunataka tuchukue zile nguvu za asili, tuangalie, je, kwamba hii nguvu ya asili ndio iliyokuletea laana, iliyokuletea balaa au iliyokuletea mikosi. Kama ndio hivyo, pia kwangu mimi Dr. Mandoto tunaweza tukaweza kukusaidia. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha juu ya kufahamu uchawi unayezungumzwa kwamba umelogwa na mama yako ni uchawi wa aina gani. Kwa hiyo mpaka hapo uelewe kwamba unapokwenda kwa mganga yoyote akakupigia ramli akakwambia umelogwa na mama yako, usije ukaenda kumzuru mama yako. Mama yako si mchawi, isipokuwa ni ile nguvu ya asili ambayo wewe ndio umemwendea mama yako kinyume kwa kuto kumsikiliza na kumheshimu na kumtii. Kwa hiyo ile nguvu ni automatic imekuja kwako wewe. Kwa hiyo ukae na kujua kuna namna ya kuweza kufanyiwa katika mambo ya uganga wa tiba za jadi na tiba za asili, na hiyo hali ikaenda kuwa vizuri. Lakini na wewe hata kama utaaguliwa, uhakikishe kwamba mama yako unaendelea kumheshimu, unaendelea kumtii, kwa maana hiyo balaa, hiyo laana, huo mkosi, huo wanaoita watu uchawi umekuja kwako bila ya yeye kujua, kutokana wewe ndio unaishi kinyume na taratibu za kuishi. Mpaka hapo naamini utakuwa umejifunza na umepata elimu ya kutosha kama ilivyo makusudio yangu, na umeweza kuelewa namna ya kuweza kuhusiana na mama yako kwa kumheshimu na kumtii na kumsikiliza. Ukifanya hivyo utapata baraka, utapata laana, utapata baraka na hautopata laana, na maisha yako yatalainishwa, mambo yako yatakwenda vizuri na utapata kufanikiwa.
Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Kwa elimu kama hizi, kama una maswali, una maoni yoyote, ama unataka kupata jambo lolote kulijua katika ulimwengu wa nuru na giza, nipigie mimi Dr. Mandoto kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28, ama nipigie namba yangu nyingine ya simu ya 0763 38 18 85. Lakini nikuombe uendelee kusubscribe channel yetu hii ya Mandoto TV ili uendelee kupata mada kama hizi na elimu kubwa kadri ninavyoziweka. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.